At the county.
Na mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta ya petroli EPRA inatarajiwa kutangaza bei mpya ya mafuta kufuatia kuongezwa kwa ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16. Ushuru huo uliongezwa kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2023. Bei ya mafuta ya petroli kwa sasa inauzwa kwa shilingi 182 jijini Nairobi, dizeli 167 na mafuta ya taa 161. Rais amekariri kwamba nyongeza ya ushuru wa mafuta utaipa serikali takriban shilingi bilioni 50. Upande wa upinzani umetishia kuandaa maandamano ya kuwataka Wakenya kupunguza matumizi ya petroli kama njia mojawapo ya kupinga mipango ya serikali. Na mamia ya madereva wa teksi za kidijitali kutoka kaunti ya Mombasa wamegura kutoka huduma za awali hadi huduma mpya.